Kila mwenye hamu ya kunisema lazima aniseme mimi, liwe baya liwe zuri, ili nijifunze huyu anachosemea kina nini nyuma yake, huyu anachosemea kina nini nyuma yake. Kama ni jambo lina la utaratibu, tunaangalia, tunaweka sawa, tunaenda mbele. Lakini tuambiane kwa ukweli. Sasa hivi wote nyinyi mkipita pale daraja lile la Tegeta pale, nyinyi hamuoni chini pamebomoka pale? Mnaona? Nyinyi wachimba mchanga hamuoni pamebomoka? Lile daraja likibomoka lile pale limejengwa kwa zaidi ya bilioni 6. If bilioni 6 nyinyi mna uwezo wa kuileta kwa miaka mingapi? Miaka 50 hamwezi kuileta kwenye uchimbaji huu wa mchanga. Miaka 50 hamwezi kutuletea bilioni 6. Sasa tunaenda kutia hasara kwa mara moja kwa tamaa ya vitu vidogo vidogo. Mtu yoyote yule akikuona unalinda mtu anayetafuta shilingi 50,000 ambayo leo hii mimi na fedha pale manispaa. Nyinyi fedha za vijana ni shilingi ngapi? Vijana, wanawake na watu wenye ulemavu si zaidi ya bilioni 3 kila mwaka. Ni nani hapa hana nguvu ya kufanya biashara nyingine? Lazima achimbe mchanga ndio nguvu inakuwa vizuri na familia inakula vizuri. Nani? Niambieni. Mkiniletea mtu hapa ambaye ameshindwa kukaa akatafuta apewe mtaji ambao anaurudisha bila shilingi ya riba, tunaenda kutengeneza mazingira ya kusema unajua sisi tuna familia. Ndio una familia na mimi na familia. Mimi hapa niharibu ugali kwa sababu wewe unatafuta ugali wa familia yako kwenye mazingira ambayo ni hatarishi kwa mazingira ya watu wengine. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Hatuwezi kwenda hivyo. Lazima tufate taratibu na sheria. Sasa niwaambie, nilisema narudia tena, uwe umepewa karatasi, hiyo karatasi ni feki, kwa sababu tulishakaa kikao mwaka jana katikati, tukakubaliana kama kamati ya usalama ya wilaya kwamba mito ambayo unaruhusiwa kuchimbwa mchanga ni mto nini? Mpiji. Full stop. Na mto Mpiji wenyewe kwa utaratibu na kwa maeneo ya juu ya kule pembeni ambayo tuliyaruhusu, ambayo yalikuwa ni mapana sana na yalikuwa yana mchanga mwingi kwenye hilo eneo. Sasa hivi mtu yoyote ambaye anaendelea kuchimba mchanga kwenye haya maeneo, na bahati nzuri vikundi vyote hapa tulivipatia barua wenyewe, vikapelekwa kule Mpiji vikaonyeshwa maeneo. Na bahati nzuri nawakumbuka kwa sura, mmoja baada ya mwingine, na wote walipewa maeneo. Sasa ukisema unajua eti wenye magreda, wenye mashine, hapa mashine ziko ngapi? Hizo mashine mnazosema tumezileta ziko wapi? Sasa nisikilizeni, ni marufuku. Narudia tena. Sasa hivi kaimu OCD, nisikilize. Nimesema mto huu, mto Nyakasangwe, mto ule Kawe ni marufuku, na mto Ndumbwi mtu kuingia kuchimba mchanga. Athari yake kwa madaraja yetu ni kubwa, ni marufuku. Narudia tena, ni marufuku. Kamata mchimbaji na anachochimbia na mashine usiku na mchana. Sasa msikamate, alafu mimi nitapita usiku nikute hapa watu wanachimba. Hatuwezi kuriski mambo ya msingi kwa kulinda vitu vya ajabu. Hata mtu yoyote atatuona wa ajabu. Narudia, nilikuwa sijui kama mambo yenyewe huku yanaendelea kwa namna hii. Nilikuwa najua hatua zinachukuliwa, lakini nimeshuka mwenyewe. Nasisitiza tena, ni marufuku. Ole wake ateendelea. Hatuwezi. Mimi nina kazi ya kulinda kila kilicho na msingi kwenye eneo hili. Sasa kama mna nani nyinyi tengenezeni, lakini nasema marufuku. Sasa mimi naondoka OCD, weka timu, anza patrol kuanzia sasa na kuendelea. Hatuwezi kuacha mambo ya namna hii. Afisa mazingira, lete mashine, nyosha kuanzia kule, nyosha mto vizuri na kingo zake. Ndio kazi yako.
Ndio.
Mnaposema afisa mazingira, wewe kazi yako nini? Ni kuacha mazingira yanaharibika namna hii?
Hapana, ni kurekebisha mazingira.
Na ni nani anatoa vibali?
Wami Ruvu Basin.
Mbona wanasema ni nyinyi mmetoa?
Hapana.
Ni marufuku. Na huyo wawami huyo ambaye amekugeuka yeye kuwa ndio mtu wa mazingira yeye, mtu wa NEMC yeye, mtu wa manispaa yeye, mtu wa madini yeye, naye namuhitaji. Tutazungumza vizuri. Hatuwezi kulea mambo ya hovyo namna hii hata kidogo. Hata kidogo, si chini ya dhamana niliyopewa hapa. Labda aje mwingine, lakini mimi no. Mimi No. Sawa sawa, tumeelewana mwenyekiti? Huo ndio msimamo, hakuna kufanya hivi.